Kwingineko tunaarifiwa kwamba shughuli za uchukuzi kwenye barabara kuu ya Namanga katika eneo la Korompoi, kaunti ya Kajiado zilitatizika kwa zaidi ya saa 6 baada ya wakazi kufunga barabara wakilalamikia kuongezeka kwa ajali za barabarani, ambapo mwanamke mmoja na mwanawe walifariki papo hapo baada ya kugongwa na lori. Mwanahabari wetu Robert Masai anatuarifu mengi.
Kuanzia saa 10 jioni hali ilikuwa hivi katika barabara kuu ya Namanga eneo la Korompoi. Wakazi waliokuwa na ghadhabu walifunga barabara baada ya mwanamke mmoja na mwanawe kufariki papo hapo baada ya kugongwa na lori aina ya Kanda walipokuwa wameabiri bodaboda.
Now, upon reaching the scene of accident, a motor vehicle knocked down a motorcycle which had 2 pillion passengers. One was a lady by the name Lucy Mwikali, aged 30 years, and a minor by the name Muchangi Alex, aged 4 years. The two were fatally injured and they died on the spot. The driver of the motor vehicle sustained serious head injuries and he was rushed to Al Hal Hospital, Kitengela.
Wakazi waliopandwa na hasira wakifunga barabara na kuteketeza lori lililosababisha ajali, kulalamikia kuongezeka kwa ajali ya mara kwa mara katika eneo hilo, ambapo pia inaarifiwa wiki jana mwanamume mmoja alifariki baada ya kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi.
Kuna hii pande ingine ni shule na hii pande ingine ni wakazi wa hapa. You can imagine mwenye amegongwa hapa ni mama na ako na mtoto kwa mgongo. Na hao watoto wenye wanapita hapa unmonitored, itakuwaje kusema kweli?
Na huyu dereva mimi nilikuwa nyuma yake akiendesha gari. Alini overtake kwa speed ya juu. So kitu ile alifanya, hata nilimfuata mimi mwenyewe na pikipiki kumrudisha, hata alikuwa ametoroka tayari. Aliwagonga intentionally juu alikuwa speed, angeweza kucontrol.
Ni hali ambayo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari, wasafiri wakikwama barabarani hadi usiku, wakati polisi waliwatawanya wakazi hao kwa kutumia vitoa machozi. Wakazi hao wameapa kurejea barabarani iwapo mamlaka ya kusimamia barabara kuu nchini KeNHA haitajitokeza na kuezeka matuta.
KeNHA wameweka bumps 5 kutoka kule Kitengela, wameweka Yukos, wameweka huko New World, wameweka Kimalat, wameweka Ilade. Na tangu waliweka hizo bumps kule hakuna ajali ambazo zinakuwa photo. Hapa kila wakati na kuko na big population, ndio tunahitaji bumps as soon as possible.
We've met KeNHA people when there was an accident here and they've not acted. So what we are asking is that we are giving them 7 days, okay, to give us bumps here or allow us to do the bumps ourselves.
Miili ya waliofariki inahifadhiwa katika chumba cha wafu kwenye hospitali ya Kitengela Level 4, huku dereva wa lori hilo na mhudumu wa bodaboda walioponea kifo wakipokea matibabu huko Kitengela. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Korompoi, Kajiado Mashariki.
Viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma.